Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kufikiri kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema siri ya Yesu kushinda dhambi. Tuko katika wiki ya tatu na leo tunamalizia kipindi cha mwisho katika wiki ya tatu, tukiwa tayari kabisa kujiandaa na wiki ya nne ambapo tutaangalia jambo lingine moja la mwisho. Sio kwa sababu yameisha, lakini nadhani tukipata hayo mambo manne tukayajua basi yatatusaidia. Na kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Kwa hiyo kama ungependa basi unaweza kwenda ukasubscribe pale. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo, ambapo utapata mafundisho kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Kumbuka, mwanafunzi wa Kristo ni yule ambaye anasikiliza na anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mafundisho haya yanafika kwa watu wengine. Kwa hiyo kila mara unapohamasisha wengine kusikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, maana yake ni kwamba unaenenda kama mwanafunzi wa Kristo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuombea vipindi vya Neema na Kweli ama wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Hakika wewe ni wa baraka mno mno mno. Na mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na maisha ya watu wengi zaidi yaweze kubadilika. Kwa hiyo nakupa hongera sana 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 kwa maamuzi hayo. Baada ya kusema hayo basi nataka tusonge mbele sasa, tuendelee na neno letu. Kumbuka tunaangalia siri ya Yesu kushinda dhambi, na wiki tulikuwa tunaangalia umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu, umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Tuliona katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo kwamba aliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Lakini pia tuliona alipokutana na majaribu mbalimbali aliweza kushinda yale majaribu kwa sababu alikuwa akitegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu ziliweza kutenda kazi katika maisha yake kwa sababu alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Tukaangalia pia kwa Mtume Petro ndivyo ilivyokuwa vivyo hivyo. Tukaangalia pia kwa Mtume Paulo ndivyo ilivyokuwa hivyo hivyo. Tukaangalia pia kwa kina Stefano tukakuta ndivyo ilivyokuwa hivyo hivyo. Na kipindi kilichopita tukaona Mtume Paulo akituambia kwamba msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Sasa of course swali linakuja kwamba tunajazwaje kwa Roho Mtakatifu? Na nikupe tu dondoo kwamba tunajazwa kwa Roho Mtakatifu kupitia kufanya ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika na Mungu Baba, ushirika na Bwana wetu Yesu Kristo. Na hilo ndo litakuwa somo la wiki ijayo. Itakuwa somo la wiki ijayo. Leo nitakugusia kidogo tu kukuanzishia, lakini wiki ijayo tutakuwa tuna wiki nzima ya kuzungumza yote hayo. Lakini nitaka tuangalie kitu kimoja. Nitaka tuangalie katika siku ya leo, kabla ya kuangalia namna gani tunajazwa kwa Roho Mtakatifu, kwamba faida za kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni nini. Kwa hiyo nitataka tupite tuangalie watu wachache wachache ambao walijaa Roho Mtakatifu, alafu tuone nini kilikuwa katika maisha yao. Kwa hiyo moja kwa moja, kitu cha kwanza tungeweza tukaanza na Matendo ya Mitume mlango ule, mlango wa 4, mlango wa 4 na mstari wa 31. Anasema Matendo ya Mitume 4:31, anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika Pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Kwa kama kipindi kilichopita nilivyokueleza, nilikwambia kwamba mtu anapokuwa amejaa Roho Mtakatifu anakuwa na ujasiri. Na tukaona Waefeso 5:18 Paulo anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Na unafahamu mtu ambaye akiwa amelewa pombe, yuko ana chini ya ushawishi wa kilevi chochote, kwa kawaida huyu mtu anakuwa ni aggressive. Kwa Kiswahili chake sijui inaitwa nini, lakini inakuwa hisi Kiswahili chake kinanishinda. Lakini unafahamu tabia ya mlevi ilivyo. Unaweza ukamwambia apunguze sauti, kadri unamwambia apunguze sauti yeye ndo anaongeza. Anaweza akawa anamcheka mtu, unamwambia usicheke, ndo anazidi kucheka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anapokuwa maana yake nini? Kujaa kwa Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba okay, ngoja niseme hivi. Kwa mfano mtu anapokuwa amekunywa pombe akalewa, maana yake ni kwamba anakuwa chini ya ushawishi wa ile pombe. Ndio maana watu huwa wanafanya mambo fulani fulani, alafu pombe ile ikiisha kichwani anaanza kuona aibu. Maana yake akielezewa mambo aliyoyafanya, na wakati mwingine anakuwa hata hakumbuki. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu anapokuwa amejaa ndani ya mtu haitofautiani sana na pombe. Ndio maana kwa mfano siku ile ya Pentekoste watu walivyojaa Roho Mtakatifu, watu waliokuwa wakiwaangalia na kuwasikiliza walisema wamelewa mvinyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambao waliona wakaona viashiria vya ulevi. Nimeshaona mimi kwenye mikutano yetu tunafanya fellowship, tunafanya ushirika, watu wanajaa wanalewa kabisa, chakari, chakari kabisa, chakari. Mtu anaongea vituko unashangaa kabisa. Of course hazungumzi maneno mabaya, lakini kwa mfano unakuta mtu ambaye ni mpole, mkimya, ghafla unaweza ukashangaa anaanza kuimba, anaanza kucheza, anafurahi, anazungumza. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mtu anapokuwa amelewa pombe ama pombe, anapokuwa amekunywa pombe akalewa, maana yake ni kwamba inachukua udhibiti wa fahamu zake, inachukua udhibiti wa mwili wake, na kwa maana hiyo ile pombe inaanza kumsukuma, anaanza kufanya mambo fulani fulani. Sasa inawezekana mambo hayo mengine anayafanya ni mambo ambayo yalikuwa ndani ya moyo wake. Kwa mfano, unaweza kukuta labda mtu alikuwa na ugomvi na mwingine na anaona aibu, labda ugomvi sio neno zuri sana, lakini wamepishana, kuna mambo hawakubaliani na mwingine, labda anaonewa na mtu. Siku akinywa pombe anapata ujasiri wa kumwambia yule mtu, wewe kila siku unanionea, leo mwisho si, anapata ujasiri wa kusema. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ile pombe imemwekea ujasiri wa kusema yale yaliyoko ndani ya moyo wake. Na kipindi kilichopita nikakwambia kwamba basi unapojaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuwezesha kusema yale yaliyojaa katika moyo wako. Na ndio maana Mtume Paulo akasema neno la Kristo na lijae kwa wingi, likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakapokuwa umejaa Roho Mtakatifu, ukianza kufungua mdomo kusema, na hayo yaliyoko ndani ya moyo wako atasema. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ukijaa Roho Mtakatifu utaona kwamba anakuwa na ushawishi katika fahamu zako, lakini pia anakuwa na ushawishi katika mwili wako. Piga picha ya vile mtu akiwa amelewa pombe anakuwaje. Sasa bahati mbaya ni kwamba watu wakilewa pombe wanafanya mambo mabaya zaidi kuliko kufanya mambo mazuri. Na ndio maana zamani tukiwa wadogo, na hata marafiki zangu walikuwa wanazungumza hivyo, wanasema kwamba ukitaka muda mzuri baba yako akupe fedha, subiri akija ameshakunywa pombe. Akiwa anakunywa pombe ukimwomba hela anakupa, hana noma yani, kama sio mkorofi. Of course mwingine mzazi akishakunywa pombe akija, maana yake ni kufanya vurugu, ni kupiga, ni kugombeza watu, ni kutukana. Kwa hiyo mkisikia mzee amekuja, watu wanajiandaa, wanajua ni kasheshe. Na akiamka asubuhi anaona aibu. Maana yake wakati mwingine hata hakumbuki yale aliyoyafanya jana, hakumbuki yale aliyosema alipokuja usiku. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushawishi wa pombe. Tuko sawa? Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona hapa siku ya katika Matendo ya Mitume 4:31, baada ya wao kuomba walijaa na wakaanza kuwa na ujasiri wa kusema kile ambacho walitakiwa kukisema. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya kujaa Roho Mtakatifu. Faida ya pili ya kujaa Roho Mtakatifu tuliiona katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 4 kwamba Roho Mtakatifu aliwatuma. Kwa hiyo ninapojaa Roho Mtakatifu inafungua mlango wa Roho Mtakatifu kunituma. Lakini angalia pia Matendo ya Mitume 4 hapa mstari wa 33, anasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa katika Matendo ya Mitume 4:33. Unaona kwamba nikijaa Roho Mtakatifu, ngoja nisome labda kwenye Biblia ya Neno inaweza kama imesemwa vizuri mstari. Kwa hiyo ngoja niweke vizuri. Nikijaa Roho Mtakatifu nakuwa na ujasiri wa kuzungumza habari za Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya. Hiyo ni moja. Lakini mbili, pia kwa sababu ya kujaa Roho Mtakatifu inafungua mlango wa mimi kutumwa na Roho Mtakatifu. Lakini tatu, inaonyesha kwamba nikijaa Roho Mtakatifu, ngoja tusome kwenye tafsiri ya Neno mstari wa 35, anasema mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Bwana Yesu kwa nguvu nyingi, na neema ya Mungu ilikuwa juu ya wote. Kwa lugha nyingine, pia ninapokuwa nimejaa Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu zinakuwa kwa wingi juu yangu. Lakini sio nguvu za Mungu tu, na neema ya Mungu pia inakuwa kwa wingi juu yangu. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo najaa ujasiri, lakini nguvu ya Mungu inakuwa kwa wingi juu yangu, lakini neema ya Mungu pia inakuwa kwa wingi juu yangu. Okay. Nadhani hilo naliona. Tena tukaangalia sehemu nyingine. Tena kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 6. Mlango wa 6 tunaona wakati yametokea malalamiko kuhusiana na upendeleo pale kwenye kanisa ya Yerusalemu, na malalamiko yakapelekwa kwa mitume. Angalia mitume walivyoamua. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3. Anasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Kwa hiyo kama mitume wanatafuta watu ambao ni wema, waliojawa na Roho Mtakatifu na hekima, maana yake ni kwamba sio watu wote ambao walikuwa wameokoka walikuwa wamejaa Roho Mtakatifu, walikuwa wana hekima na walikuwa ni wema. Vinginevyo kusingekuwa na ukabila na ubaguzi uliokuwa unaendelea. Kwa hiyo maana yake basi inakupa picha moja kwamba sio kila Mkristo amejaa Roho Mtakatifu. Ingekuwa wote wamejaa Roho Mtakatifu, mitume wasingesema tafuteni watu waliojaa Roho Mtakatifu. Lakini sasa angalia kitu hichi. Anasema wamejaa Roho Mtakatifu na hekima. Kwa hiyo ina maana inatupa kitu kingine kwamba ninapojaa Roho Mtakatifu, hekima ya Mungu inaanza kutenda kazi katika maisha yangu. Hiyo ni faida nyingine ya kujaa Roho Mtakatifu, kwamba hekima ya Mungu inakuwa ikitenda kazi katika viwango vya juu katika maisha yangu. In fact ningeweza kupeleka mbali zaidi kwamba ukijaa Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu zinaanza kutenda kazi katika maisha yako. Angalia ule mstari wa 5. Anasema neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Unaona hiyo kitu rafiki? Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pia ninapojaa Roho Mtakatifu ninajaa na imani pia. Kwa lugha nyingine, imani yangu inaanza kutenda kazi katika viwango visivyokuwa vya kawaida. Sio kama unaelewa? Okay, twende taratibu. Ninapojaa Roho Mtakatifu inafungua fursa kwa Roho Mtakatifu kuniongoza. Inafungua fursa kwa Roho Mtakatifu kunituma. Hiyo ni faida mbili hizo za haraka haraka. Lakini faida ya tatu ni kwamba ninajaa ujasiri wa kuweza kunena habari za Bwana Yesu. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne, neema nyingi ama neema ya Mungu inakaa kwa wingi juu yangu kuniwezesha kufanya hiyo kazi ambayo mimi nimetumwa. Lakini pia nguvu ya Mungu inakaa kwa wingi juu yangu kuniwezesha pia kufanya hiyo kazi ambayo nimetumwa. Lakini pia tunaona hapa kwamba nikijaa Roho Mtakatifu pia hekima ya Mungu inajaa kwa wingi ndani yangu. Lakini pia tunaona nikijaa Roho Mtakatifu imani inakuwa pia imejaa ndani yangu. Mstari wa 5 anasema neno hili Likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. 7, anasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, jamii kubwa ya makuhani wakatii ile imani. 8, na Stefano akijaa neema na uwezo. Anasema Stefano alikuwa amejaa neema na nguvu. Kwa hiyo tunaweza kusema basi kwa sababu ya Stefano kujaa Roho Mtakatifu, alikuwa amejaa hekima, alikuwa amejaa imani, alikuwa amejaa neema na alikuwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Mambo matano. Unaona hiyo faida ya haraka haraka. Na of course sambamba na hiyo unasema pia alikuwa amejaa nini? Ujasiri, kwa sababu ya kujaa Roho Mtakatifu pia. Sijui kama unaanza kupata hii picha rafiki, unaanza kuona umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu. Na ndio maana alivyoongea tunaona kwamba ule mstari wa 10 anasema lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema ndani yake. Tena nikakuonyesha sehemu moja kwenye Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11. Kuna jamaa hapa, huyu ni Barnabas, ambapo waliposikia kwamba watu wameongoka wakatuma watu Barnaba aende kule. Tena Matendo ya Mitume 11 mstari wa 22 anasema hivi: habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Unaona hiyo kitu? Alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kwa hiyo Barnaba naye alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na imani. Sijui kama unaipata rafiki. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mimi na wewe kuhakikisha kwamba tunajaa Roho Mtakatifu kila wakati. Kwa lugha nyingine basi, ninapojaa Roho Mtakatifu inasababisha niwe na ujasiri, inasababisha hekima ya Mungu itende kazi katika maisha yangu, na hapa hekima inawakilisha karama zote za Roho Mtakatifu. Inasababisha imani itende kazi, inasababisha neema ya Mungu itende kazi, inasababisha nguvu ya Mungu itende kazi. Lakini zaidi ya yote inasababisha mimi kuweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia inafungua mlango wa mimi kutumwa na Roho Mtakatifu kwenda kwenye mavuno. Sasa sababu kwamba leo hii na sio hivyo tu, ukiendelea mbele zaidi pia utaona kwamba inasababisha watu wawe wakarimu. Hiyo ilikuwa nimeisahau, ngoja niiweke hapo tena. Ngoja nikakuonyesha kitu kimoja. Tuende turudi kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 4, Matendo ya Mitume mlango wa 4, Matendo ya Mitume mlango wa 4, alafu ule mstari wa 32 anasema hivi hapa, ngoja nianze 31 ili uweze kupata picha. Anasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo anasema kwamba watu walipojaa Roho Mtakatifu, kitu kingine kilichotokea ni kwamba watu walikuwa na nia moja. Kwa lugha nyingine, mapishano yakapungua. Lakini pia anasema hivi vitu walikuwa navyo shirika, kila mtu alikuwa na kitu chake alikileta. Angalia ule mstari wa 34, anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji. Kwa hiyo watu wanapojaa Roho Mtakatifu pia wanakuwa ni wakarimu. Wanakuwa ni wakarimu. Sasa kanisa hili la kwanza kuna makosa walifanya. Sisemi mfanye na nia ya makosa. Waliuza viwanja, wakauza nyumba, wakapeleka ila kanisani, kwa sababu walikuwa wanaamini imebakia kama wiki moja mbili tatu hivi waondoke. Mwisho ufikie. Tuko sawa? Kwa hiyo hatusemi kwamba uharibu maisha yako. No, tunachosema ni kwamba Unapojaa Roho Mtakatifu unakuwa na ukarimu. Kama ulikuwa na katabia ka ubaili, ubaili unaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi huruma ya Kristo na pendo la Mungu Baba linakuwa likitenda kazi katika maisha yako. Kwa hiyo hizi ni faida ambazo tunazipata pale ambapo tunakuwa tumejaa kwa Roho Mtakatifu ama tumejazwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana basi ni muhimu rafiki kwa mimi na wewe kuhakikisha maisha yetu ya kila siku yanajaa Roho Mtakatifu. Sasa kwenye habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, ninaweza nikajaa nikiwa mwenyewe kama ambao nitakuonyesha wiki ijayo, ama pia ninaweza nikajaa nikiwa katika ushirika na watakatifu wengine. Kwa hiyo mimi nachopenda kusema ni kwamba hakikisha unajaa ukiwa mwenyewe na hakikisha pia unajaa ukiwa katika ushirika na watakatifu wengine. Kwa sababu ujazo wa ukiwa mwenyewe ni tofauti na ujazo wa ukiwa na washirika wengine. Kwa mfano, ninapokuwa nikihudumu, kuna tofauti kubwa sana ya udhihirisho wa uwepo na nguvu za Mungu nikiwa namhudumia mtu, tuko mimi na yeye, labda amekuja kwenye ofisi, nimemsikiliza alafu namhudumia. Na kuna tofauti kubwa sana nikiwa nimesimama katika ibada nikihudumia, udhihirisho wa nguvu ya Mungu unakuwa ni mkubwa zaidi. Na kwa maana hiyo basi, ujazo unaokuwa ukiwa pekee na ujazo unavyokuwa ukiwa katika ushirika katika kundi unatofautiana. Na kwa maana hiyo basi, kama una hekima utatafuta kujaa ukiwa mwenyewe, lakini utatafuta kujaa ukiwa katika ushirika. Tuko sawa sawa rafiki? Na ni kitu cha muhimu sana. Sasa Bwana Yesu alihakikisha kwamba anajaa siku zote kwa kufanya kuwa katika hali ya maombi. Tumeona hiyo. Tumeona Luka 3:20-21 alifanya maombi, lakini pia tunaona mitume kabla siku ile ya Pentekoste ya kujazwa. Ukisoma Matendo ya Mitume nadhani mlango wa kwanza, utaona kwamba walikuwa wamekaa katika maombi. Angalia ukisoma mstari wa 12, Matendo ya Mitume 1 kaanza mstari wa 12, anasema kisha, hapa ni baada ya Bwana Yesu kupaa, anasema kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo, anataja majina pale. 14 anasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali ama kuomba, pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kwa hao walikuwa katika hali ya maombi. Then wakaendelea katika hali ya kuomba kwa muda wa siku 10. Biblia inatueleza hivyo. Mstari wa kwanza anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwenye Matendo ya Mitume walijazwa Roho Mtakatifu kwa sababu ya maombi. Tunaona mlango wa kwanza na mlango wa pili, lakini kwenye mlango wa 4 pia tunaona walivyofanya maombi pia walijazwa Roho Mtakatifu. Lakini pia tumeona kwenye Luka 3, labda kama umesahau, Luka 3 tena 21 hadi 22, Luka 3 21 hadi 22 anasema hivi. Anasema ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama ua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa ninayependezwa nawe. Kwa hiyo tunaona Bwana Yesu pia naye alijazwa baada ya kufanya maombi. Kwa hiyo maombi ni njia mojawapo inayochangia ama inayosababisha watu kujaa Roho Mtakatifu. Na ndio maana kwenye kanisa yanapotangazwa maombi ni muhimu sana na wewe ukashiriki, kwa sababu ni katika maombi yale unajaa Roho Mtakatifu. Mfano mwingine naweza kukupa kwenye Agano la Kale ni wakati Elia ameenda Karmeli kufanya maombi ili mvua inyeshe. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 utaona kwamba aliomba na baadaye of course mvua ilinyesha, lakini baadaye anasema mkono wa Bwana ukaja juu ya Elia, naye akakimbia kwa miguu yake akampita Ahabu aliyekuwa na gari la farasi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Elia alijaa. Kwa hiyo kwenye maombi pia inafungua mlango wa sisi kujaa Roho Mtakatifu. Sasa ni swali langu ni hili: lini utaanza kuwa serious mpendwa na kuhudhuria maombi? Sio tu maombi ya kwako binafsi, lakini pia maombi katika kanisa. Kwa nini unachenga maombi ya kanisani kwenu? Unasema kanisani kwetu hakuna maombi, then tuandikie, tutakupa maombi ya kufanya.
Tuandikie, tutakupa maombi ya kufanya. Ni muhimu sana tukawa tuna maombi. Kwa mfano, tuna grupu la mwanafunzi wa Kristo. Wako watu zaidi ya 1100 na kitu, 170. Imagine wote tungeamua kuwa serious tukaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuombea kanisa na kuombea watu ambao hawamjui Kristo. Mafuriko ya watu yanakuja katika ufalme wa Mungu. Fanya hivyo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.